Ukimtazama unaweza kudhani ni mtu wa mzaha ama masihara hivi, kwa upole wake, kwa tabasamu lake lisiloondoka usoni. Lakini nyuma ya sura hiyo ya utulivu kuna alama ya ukomavu wa sanaa iliyomlea kwa zaidi ya miaka 25. Anaitwa Haji Rajab Mgaza, maarufu kwa majina mengi tu ikiwamo Baba Haji, Sharukan ama Fundi. Wengine humuita Baba Jamila na Pete ya Ajabu. Ni mtoto wa kwanza kati ya wanne wa Mzee Muhidin Rajab Mgaza na Bi Amina Ramadhan Suleiman. Alizaliwa tarehe 11 Oktoba mwaka 1978 kwenye kijiji cha Sakura wilayani Pangani, huko ni Tanga. Safari yake ya kitaaluma ilianza mwaka 84 alipokanyaga darasa la kwanza katika shule ya msingi Kipumbwi na kuhitimu mwaka 1990, na akaendelea na sekondari ya Boza ambako alihitimu kidato cha 4 mwaka 94. Awali ndoto zake zilikuwa kuondoka nchini kwenda Ulaya ama hata Afrika Kusini, lakini milango ilifungwa. Hakukata tamaa, akajitosa kwenye ufundi wa magari. Hata hivyo, moyoni mwake alisikia sauti ikimuita, hii si njia yako, njia yako ni sanaa. Sauti hiyo ilitiwa nguvu na tamthilia maarufu ya Days of Our Lives ambayo ilikuwa ikirushwa na kituo cha television cha CTN katikati ya miaka ya 90. Wachezaji kama Jack Boo, Stefano Dimera na Malina Evans wakamchochea kutafuta ndoto yake ya kweli. Mwaka 2000 hatimaye akaingia mikononi mwa George Otieno Okumu maarufu sana kama George Tyson kupitia kikundi cha Nyota Academia. Mchezo wake wa kwanza ni Nyota uliorushwa na kituo cha television hicho hicho cha CTN, ukamtambulisha rasmi katika hadhira ya Watanzania. Akiwa Nyota Academia akajifunza mbinu za kukariri, kusoma na kutengeneza skripti, kuongoza sauti na miondoko. Akaigiza pia michezo mingi ya jukwaani ikiwamo Zawadi ya Ushindi, Ushuhuda wa Mifupa, Nchi ya Makabwela, Mkaguzi wa Serikali na mingineyo mingi. Baada ya kikundi cha Nyota Academia kusambaratika mwaka 2003, Baba Haji na wenzie wakaanzisha kikundi kipya cha maigizo wakakiita Kamanda Family, ambapo hapo alifanikiwa kutengeneza mchezo wa maigizo uliojizolea umaarufu nchini, mchezo wa Uhondo wa Ngoma uliokuwa ukirushwa na televisheni ya taifa TVT. Kikundi hiki kilidumu kwa mwaka mmoja tu, kwani mwaka 2004 kilisambaratika, na hivyo Haji Adam akaamua kutafuta njia nyingine itakayokidhi kuzichochea ndoto zake za kuwa msanii bora wa Tanzania na pengine barani Afrika. Ndipo mwaka 2005 alipoamua kujikita rasmi katika filamu. Jina la Baba Haji lilizidi kung'ara kutokana na umahiri mkubwa aliouonyesha katika uhusika mbalimbali alipopewa nafasi za kucheza katika filamu. Miongoni mwa filamu zilizompa umaarufu mkubwa ni pamoja na filamu ya Masaa 24 aliyoicheza na Dr. Cheni pamoja na marehemu Maunda Zorro, filamu ya Apo aliyoicheza kwa kushirikiana na Irene Uwoya, Sobbing Sound aliyoicheza na Vincent Kigosi ama Ray, filamu ya Sandra aliyoshirikiana na Kevin Halfan, filamu iliyozua gumzo ya Miss Bongo ambayo alicheza na Aunty Ezekiel. Filamu nyingine ni pamoja na Jamila, Pete ya Ajabu, Maneno ya Kuambiwa, Aladdin, Mgombea na nyingine nyingi. Kwa Haji, filamu ya Masaa 24 na Mpasuko Moyoni ndiyo alama ya kumbukumbu, filamu ya kwanza kwake na ndiyo iliyomfungulia mlango wa heshima katika anga ya filamu Tanzania. Lakini safari yake haikuishia kuigiza pekee. Aliandika na kuongoza kazi nyingi. Tamthilia ya Uhondo wa Ngoma mwaka 2002 iliyorushwa na televisheni ya taifa kwa miaka miwili mfululizo, na igizo la jukwaani la Nchi ya Makabwela lililoshinda tuzo ya tamasha la majahazi Zanzibar mwaka 2005. Ameandika pia miswada ya filamu kama Barbara, Before Death, Pigo la Moyo, Vita vya Mtandao, Classmate, Uninvited Guest, Sikio la Kufa, Who is Back, Sweet Liar na nyingine nyingi. Kama mwongozaji alianza na Barbara na kisha The Stranger, Bora Nife, Kesi ya Ndoa, Last Card na Sweet Liar. Jina lake limeendelea kuandikwa kwa wino mzito katika tamthilia za television kupitia tamthilia za Tandi, Tunu Yolanda, Mgombea, Aladdin, Maneno ya Kuambiwa na Mkwe pamoja na nyingine nyingi. Licha ya umaarufu mkubwa alionao katika tasnia ya filamu nchini, Haji aliamini kuwa kipaji bila elimu haitoshi. Mwaka 2010 akajiunga na chuo cha sanaa Bagamoyo, sasa kikiitwa Taasisi ya Sanaa Bagamoyo, alikosomea stashahada ya sanaa za maigizo na kuhitimu mwaka 2013. Zaidi ya kuwa msanii, Haji ni mume wa mke mmoja na baba wa watoto wanne. Mwanafamilia anayependa kusoma vitabu, kusafiri, kuogelea, kutazama wanyama na kulima bustani za mboga na maua. Ni shabiki wa damu wa klabu ya soka ya Yanga ya Dar es Salaam na pia mpenzi wa Arsenal ya Uingereza, Real Madrid ya Hispania na FC Bayern Munchen ya Ujerumani. Malengo yake ya baadaye ni kuona filamu zake zikipeperusha bendera ya Tanzania huko barani Ulaya na hata Amerika. Lakini pia anabeba ndoto ya kuwa kiongozi wa kisiasa atakayebadilisha maisha ya jamii yake. Huyu ndiye Haji Rajab Mgaza, Baba Haji, sauti ya utulivu, moyo wa sanaa na mfano wa ndoto zinazotimia pale mtu anapoamua kusimama, kupigana na kuamini.